Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu, Dominika ya sita ya mwaka C wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Masomo ya Dominika hii yanatualika kutafakari juu ya njia mbili katika maisha yetu: njia ya baraka au heri, kujiachia mikononi mwa Mungu, na njia ya laana, kuyakumbatia malimwengu na kumweka Mungu pembeni. Hizi ni njia mbili pingamizi za kuyaangalia maisha ambayo lazima kila mmoja achague kwa hiari yake kuweka tumaini lake kwa Mungu au kuyakumbatia na kuyafumbata malimwengu. Lakini tutambue kuwa njia iliyo sahihi ni kuto kuyafumbata malimwengu, kwa sababu hatutadumu kuishi hapa duniani. Lazima tutayaacha na kwenda kwenye maisha yajayo mbinguni. Katika somo la kwanza la nabii Yeremia tunaalikwa kuweka tumaini letu kwa Mungu na sio kwa malimwengu. Kadiri ya Yeremia, mtu yeyote anayeweka matumaini yake kwa mwanadamu analaaniwa, na mtu yeyote anayeweka matumaini yake kwa Mungu anabarikiwa. Maneno kumtumainia mwanadamu ni kuweka matumaini katika ulimwengu, nafsi zetu, fedha, mali, watu wenye mamlaka na madaraka na uwezo. Kufanya hivyo ni kuto kumuhitaji Mungu, kujiona kuwa unajitosheleza katika yote, ni kujiona mwenyewe kuwa kamungu na hivyo kujiabudu na kutaka kuabudiwa na wengine. Yeremia anawalinganisha watu hawa na kichaka kilichoota jangwani, hakitoi matunda na wala majani yake hayana kivuli, na kwamba miiba yake ni mikali na wa kuwaumiza wote wanaogusa. Hawa ndio wale ambao Yesu anawatamkia ole katika Injili. Kinyume chake, watu ambao huweka matumaini yao kwa Bwana ni wale wanaoelewa madhaifu na mapungufu yao, wanaoelewa kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo kimbilio na nguvu yao wakati wote. Wanaelewa adha ipatikanayo kutokana na kukandamizwa na wengine wenye nguvu na watu waovu, ila pia wanahakika kwamba Mungu anawapenda na kutokana na huruma yake hakika atawaokoa katika taabu yeyote itakayowajia njiani. Watu hawa kwa Yeremia ni kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Jani lake litakuwa daima bichi, hautaacha kuzaa matunda. Na kwa sababu watu hawa wanaelewa maana ya mateso wanayoyapokea kwa moyo mkuu, wanawaonea huruma wale wanaoteseka na daima wako tayari kuwasaidia wengine. Mbele za Mungu watu hawa wanazaa matunda mengi na yaliyo bora, matunda yaliyotoka katika mizizi ya upendo wa kindugu. Ni watu kama hawa Yesu anawatakia heri katika maisha, kwamba ijapokuwa sasa wanaonekana kuwa maskini, wanaolia, wanaoteseka na kadhalika, hawa wana heri, kwani tegemeo lao ni Mungu ambaye ni muweza wa yote. Katika somo la pili la waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto, Mtume Paulo anatuambia kuwa uhakika wa ufufuko na wokovu wetu ni katika Yesu Kristo mfufuka aliyeshinda dhambi na mauti, na hivyo shetani hana tena mamlaka juu yetu, kwa kuwa Kristo limbuko lao waliolala amefufuka katika wafu. Katika Injili ya Luka, Yesu anatangaza heri. Wanaheri wale wanaoishi maisha ya fadhila, wanaojinyima na kuona njaa, wanaotoka machozi, wanaochukiwa, wanaotengwa na kushutumiwa kwa ajili ya mwana wa Adamu. Kwa ajili ya imani yao wanapaswa kufurahi na kurukaruka, kwa kuwa thawabu yao ni kubwa mbinguni. Tuzo lao ni kukaa raha mstarehe mbinguni. Lakini ole wao waliokinai, waliolishiba, wanaolidharau na kulicheka neno la Mungu, huku wakiwasifu manabii wa uongo, kwa kuwa wataomboleza na kulia katika ulimwengu ujao. Heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Nini maana ya kibibilia ya kuwa maskini? Kwanza, katika lugha ya kawaida, maskini ni mtu asiyekuwa na pato la kutosha, ni mtu fukara, mtu asiye na mali. Katika lugha ya Bibilia, kuwa maskini maana yake ni kumtegemea Mungu. Maskini ni mtu yule ambaye anajiona kuwa kwa nguvu zake mwenyewe hawezi kufanya lolote. Katika mahitaji, katika shida, katika huzuni, katika furaha yeyote, yeye daima anamwendea Mungu kumshukuru anapofanikiwa na kuomba msaada anaposhindwa. Huyu ni mtu maskini. Hivyo umaskini anaosifia Yesu ni ile hali ya mtu kujitambua kuwa yeye ni kiumbe dhaifu, anabaki katika kumtumainia Mungu katika kila kitu. Ni mtu ambaye moyo wake haushikamani na malimwengu na wala hafumbatani nayo. Ni mtu ambaye moyo wake ameufungua, ameuweka wazi mbele ya mpango wa Mungu Mwokozi wetu. Ni wazi umaskini wa kutokuwa na mali au chochote kinachomsaidia mtu kuendesha maisha yake ni kitu kibaya. Umaskini si jambo jema wala si zuri hata kidogo, na si jambo la kujivunia. Ni umaskini ambao lazima tuupige vita. Ndio maana Waisraeli waliona umaskini ni pato la dhambi, ziwe ni dhambi za mtu binafsi husika, dhambi za viongozi au dhambi za jamii nzima. Umaskini wa kutokuwa na mali au fedha sio kigezo cha mtu kuingia mbinguni, maana unaweza ukawa maskini na bado ukawa na moyo mgumu, ukawa na chuki katika kuitengeneza njia yako au katika kanisa, na hivyo unakosa neema na baraka za kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Mtakatifu Teresa wa Kalkuta anasema hakuna maskini asiye na chochote cha kumpa Mungu. Katika mwendo wa kawaida wa maisha yetu tuna vipimo tulivyojiwekea ambavyo pengine vinatusaidia kupanga mambo, vitu au hata watu. Kwa mfano, mtu akiwa na mali nyingi tunamwona kama ni mtu aliyependelewa na Mungu, au tunapoona tunaandamwa na umaskini na maradhi tunaona kuwa tumelaaniwa na Mungu. Umaskini au utajiri wa vitu mbele ya Mungu si lolote. Jambo la msingi ni hili: katika hali yako ya umaskini au katika hali yako ya utajiri, Mungu ana nafasi gani katika maisha yako? Je, lengo kubwa la maisha yetu tumeliweka katika mali, fedha, starehe, biashara, kazi au katika vitu vya nyakati zetu kama vile magari, simu, nyumba na kila kitu? Vyote hivyo na yote tufanyayo hapa duniani viwe kwetu kama daraja la kutupeleka kwenye ufalme wa Mungu. Kwa walimwengu, Yesu anaposema heri walio maskini, wao wanasema ole wao, na pale anaposema ole wao matajiri, wao wanasema heri yao matajiri. Tuishi maisha ya kusaidiana huku tukimtumainia Mungu. Maskini anapata mastahili mbele ya Mungu kwa kumtumainia Mungu, na tajiri naye anapata mastahili mbele ya Mungu kwa kumtumainia Mungu, lakini zaidi ya yote ni katika kuwasaidia maskini kwa mali alizojaliwa na Mungu, ili kwa hekima na busara awagawie. Sote ni lazima tubaki katika kumtumainia Mungu. Matumaini kwa Mungu yanahuisha uvumilivu. Tunapokuwa katika shida na taabu, tujikabidhi kwake. Tuepuke kufikiri kuwa Mungu ametuacha. Hatuna budi kuvumilia. Matumaini kwa Mungu yanahitaji uimara, ustahimilivu. Tunapopatwa na magumu, tusikate tamaa. Mungu anatupatia kile ambacho kinatufaa sisi kwa wakati. Tukiamini katika ahadi zake, tumkabidhi Mungu mipango yetu ya kila siku, kwa kuwa ili tupate ulinzi wake hatuna budi kuwa na Mungu katika mambo yote tufanyayo. Basi tuzidi kumtumainia Mungu katika yote, tukijikabidhi katika ulinzi wake, ili siku ya Kiyama, siku tutakapotakiwa kutolea hesabu ya maisha yetu, Kristo atuambie, heri ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, ingieni katika ufalme wake. Hivyo tusali kwa imani ili Mungu atujalie neema na nguvu za kumtumainia yeye katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padre Paschal Ighondo.